Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika hapa salama. Lakini cha pili, namna ambavyo nimekiandaa kikosi changu kuhakikisha kwamba tumeheshimu Prison, kuona kwamba wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri. So sisi tumejipanga kuweza kupata matokeo mchezo wa kesho ukizingatia ni mechi ya dabi. Mchezo uliopita tulianza sisi kushinda goli, kwa hivyo tofauti na mechi iliyopita. Kwa hiyo mechi iliyopita tulianza kushinda sisi goli, baadaye wakasawazisha wenzetu wakafunga la pili na sisi tukaja kusawazisha jioni. Nasema nimeandaa vizuri timu yangu kwa saikolojia kuona kwamba tunaweza kupata matokeo mchezo wa kesho ukizingatia mechi ya kesho ni dabi. Kikubwa utegemee mabadiliko kwa sababu hata mechi zilizotoka utaona namna ambavyo tulianza kutengeneza timu mbele na tuweza kupata goli moja mechi na Azam, tukaja mechi iliyopita tukapata magoli mawili. Sasa hivi tumeanza kukazana sana safu ya ulinzi na kesho utaona mabadiliko makubwa sana kuona kupata matokeo kwa mchezo wa kesho. Ndio tupo katika kufanya mazoezi ili kuweza kuivunja ile rekodi tuweze kufanya vizuri kwa kuanzia mchezo wa kesho tuweze kupata matokeo ingawa tunaheshimu Prison.
Cha kwanza kwa upande wetu KenGold tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi maandalizi yanaenda vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo mimi naamini kesho tutapata matokeo mazuri. Kiujumla ligi ni ngumu, ligi imechangamka mapema sana. Kwa hiyo sisi tuna kazi ya ziada ya kuitoa KenGold pale ilipo na kuifikisha kwenye malengo yake aliyojiwekea. Ni mpira kwa sababu mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kujitafuta, mimi na imani mechi zinazozidi kuendelea tutaendelea kufanya vizuri.
Ni kuifikisha KenGold mahali ambapo inataka. Kwa hiyo mimi mwenyewe napambana kutengeneza jina langu na jina la timu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba tuna imani kubwa na KenGold kuifikisha sehemu ambayo inataka. Dabi haijawahi kuwa nyepesi. Ila kwa upande wetu sisi tumejipanga kesho kuchukua pointi 3. Kwa upande wa kwetu sisi KenGold tunaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi. Mimi na imani tutaenda kufanya vizuri.